Siasa zilishapita, tuishi kwa upendo, lakini pia tusaidiane. Ilani inatekelezwa na sisi viongozi ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, tukakubaliana, tukasisitiziana kwamba jamani, bunge likiisha tuwe tunajitahidi kurudi majimboni. Sasa hilo tukakubaliana wenyewe, lakini kila tunaporudi majimboni pia tuwe na jambo ambalo wananchi wetu wanaona hili tuliliahidi na tunalitekeleza. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge pale, mimi sasa kupitia foundation nikasema nitawatafuta wadau, na kwenye hiki kipindi sasa, kabla hatujaenda kwenye bunge la bajeti tunaloanza mwezi ujao tarehe 1 mwishoni mwa mwezi huu, tufanye jambo kwa ajili ya mkoa wote wa Mara. Kwa hiyo mimi leo tumekuja, tutatoa mifuko ya simenti 6,000 na mgawanyo wa ile mifuko ya simenti utaenda sio kwa kila jimbo, ni kwa kila mbunge. Kwa hiyo wabunge tuko 12, nikitoka mimi tuko 13, lakini mimi simo. Sasa wale 12 kila mmoja atapata mifuko 500 ya simenti. Jambo la msingi sasa, mimi nawashukuru kwamba kamati za siasa mmekuja. Jambo la msingi ni kwamba ile mifuko ya simenti kwa mbunge itengenezewe mkakati kwamba hii kila mbunge aseme hii mifuko kwenye jimbo X itaenda kufanya 1, 2, 3. Tukishafanya vile, kamati ya ulinzi na usalama sasa kupitia kwa wakuu wa wilaya na RC akiwa sasa ndo coordinator, inatolewa taarifa, mifuko hii iliyoenda hapa imefanya swala hili, swala hili, swala hili. Ila ni vizuri tukaelekeza ikaenda kwenye elimu na afya, elimu na afya. Kwa hiyo Mheshimiwa RC utatusaidia kwenye hili. Baada ya miezi miwili, siku 60 kuanzia sasa, tupate taarifa kwamba ile mifuko 6,000 imefanya maboma, kama ni maboma au kama ni kufanya chochote. Baada ya miezi miwili tukimaliza bunge la bajeti, wakati tunakuja nitakuwa pia nimeshajipanga kupitia kwa wadau, tutawaletea tena bati. Sasa ili uletewe bati mpaka tuone boma. Kwa hiyo yeyote atakayepata bati ni ile wilaya ambayo au jimbo ambalo tayari lina maboma yale pale. Tunataka bati kwa ajili ya kuwezeka. Tukishaezeka, tukimaliza sasa kuwezeka, na kwenye hili Mheshimiwa RC bahati mbaya sana au nzuri ni rafiki yangu, lakini sasa pia pamoja na mambo mengine, mimi sasa nimekuja pia nimekuwa waziri wa ulinzi na yeye ni mwanajeshi. Kwa hiyo Mheshimiwa RC, kuna aibu tunayo sasa kwenye maandiko ya Biblia au kwenye vitabu vyote vya dini hata Koran, huwa aibu ikikukumba lazima utafute mtu wa kukuondolea aibu. Sasa sisi kwenye matokeo huwa tunaangalia kwenye mitandao na kufuatilia records. Tumeanza matokeo yale ya darasa la 7 na kwenda juu, tumeanza kushuka.
Sasa lazima tutafute, hatuwezi kusema elimu ndio mkombozi wakati huo mkoa unakuwa wa mwisho. Kwa hiyo ni vizuri tukatafuta namna ya kutafuta chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo sio kubadilisha watumishi, hapana. Ni kuweka mikakati ambayo sasa mtumishi ambaye haifati ile mikakati ndiyo sasa tunamwelewesha kwamba sisi kama mkoa tunapenda watoto wetu wafaulu. Nini kinamisi, nini hatuna ili watoto wetu waweze kuwa pale. Kwa hiyo huwa naiangalia, na kwenye hili huwa napenda kuangalia wote tunafanya, lakini huwa Profesa Muhongo ana tabia ya kufuatilia zaidi kwenye hili swala. Kwa hiyo Profesa, my brother, na ni mzee ametutangulia, anapenda kuonyesha zile hatua, nini kichukuliwe, nini kifanyike, na pia tuwe tunayachukulia kwa positive mind kwamba kumbe tunapaswa kuwa. Kwa mfano mimi, ukweli ni kwamba nisingesoma haya mengine yote, nisingekuwa na vigezo vya kupata haya mnayoyaona.
Nyansa, utamsomesha mtoto wangu.
Kwa hiyo ndugu zangu, ukweli ni kwamba tushike sana elimu, tushike sana elimu. Na kwenye vitabu vya dini ukienda Mithali huko inasema tena usimwache yake. Kwa hiyo kwenye hili Mheshimiwa RC na kamati za ulinzi na usalama na viongozi wa chama, nitaomba tuweze kufanya ufuatiliaji. Na hii tunaisema kwa sababu nimeiona hata kule kwetu Serengeti. Kuna kipindi foundation ilitoa mifuko mingi sana ya saruji, lakini wakati mwingine uko unakuta ile mifuko kwa sababu ya mipango mingi mpaka mifuko inaganda. Wakifika sasa wakati wa kufanya kazi, mifuko imeshaganda. Kwa hiyo inakuwa sasa ile maana hakuna. Ninachopenda kusema ni kwamba kwa leo sasa, kwa sababu ile simenti yote mifuko 6,000 tumeshailipia, tulichokubaliana na waheshimiwa wabunge ni kwamba ukiacha Musoma sasa, yale magari yatapeleka ile mifuko kila wilaya. Yaani kuliko magari yaje, kuliko yaje yarundikane hapa yote, tukasema ya Rorya itaenda Rorya, watapanga mipango yao, siku gani wanapokea hiyo gari, watawasiliana na Werema hapa. Lakini leo tayari ile ya Musoma gari na uhakika iko nje. Kwa hiyo tukishamaliza tutaenda kukabidhi, lakini ile tunayokabidhi ni ya hapa Musoma. Mingine sasa wataelewana Bunda watapokea lini, lakini sisi hatudaiwi, simenti yote tulishalipia, ni nyie sasa kuendelea na mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, imepita muda sasa tangu chama kilipokuwa na wazo la kujenga ukumbi huu, na nikushukuru wewe binafsi pamoja na sekretarieti yote na wanachama wote, lakini na mzee Gachuma kwa ujumla wake amechangia sehemu kubwa sana ya hili jengo. Sasa chama chetu nacho kama mkoa lazima kiwe na chanzo cha kipato cha chama. Chanzo tunafanyia mikutano, Lakini pia tunakodisha huu ukumbi ili kuimarisha vyanzo vya mapato vya chama chetu. Kwa hiyo na kama alivyosema, na mimi nilichangia kwenye uwezekaji wa hili jengo, haya mavyuma na bati zilizo kwenye hili jengo. Kwa kipindi kile tulitumia kama milioni 102 hivi, lakini bado haina maana sana kama hili jengo halitaisha. Kwa hiyo hili tutashirikiana na sekretarieti ya mkoa chini ya mwenyekiti na mzee Gachuma tuhakikishe kwamba hili jengo kabla ya mwaka kuisha liwe limeisha, ili tuwe kwenye mazingira ambayo ni yana.
Omba wana Mara na wadau mbalimbali wa maendeleo wa ndani na nje ya mkoa wetu waendelee kuiunga serikali mkono katika kuboresha miundombinu ambayo inatoa huduma kwa wananchi. Maisha bora ya wananchi wetu ndiyo njozi ya kila kiongozi anayetokana na jamii ya Kitanzania, lakini ndiyo njozi na dira ambayo kwayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akijipambanua siku zote, na sasa hivi ametupa kazi moja viongozi wa serikali, nayo ni kuhakikisha kuwa tunarejesha tabasamu kwa wananchi. Tabasamu oye! Mama Samia oye! Sasa tabasamu hilo kwa upande wa serikali tunajua tutalirejesha kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tumekuwa katika kipindi ambacho vijana wana matarajio ya kuona maono ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maendeleo yao. Katika jambo ambalo sisi wana Mwibara na hasa vijana wa Mwibara umewekeza kwenye matumaini yao mapya ni kwenye hii mifuko 500 ambayo umetupatia wana Mwibara. Kwa nini ni kwenye matumaini mapya ya vijana? Tulikuwa na majengo ya madarasa ya zamani ambayo yameshachakaa. Tulikuwa na madarasa ambayo yana mahandaki au na sakafu. Tunachokwenda kufanya wana Mwibara ni kwenda kuwakusanya vijana na wale loko fundi ili vijana hawa waanze kufanya kazi hii ya ukarabati, waanze kupata maokoto kupitia Nyansaho Foundation.
Hii inakwenda kuigawa katika shule za msingi na sekondari 21, lakini itabaki mifuko kama 40 ambayo nitaipeleka kwenye makanisa na kwenye misikiti.
Na nikuhakikishie, kabla haya maelekezo ya kusema mifuko iende wapi, mimi nilishakaa na madiwani wangu tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri na watendaji wa kata, na tukasema hii mifuko inaenda kwenye ujenzi unaoendelea kwenye shule pamoja na vituo vya afya. Sisi tulishamaliza. Hata ukitaka taarifa leo Bunda mjini utaipata. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie, ukija kukagua utaona mambo yanaenda vizuri. Naomba nikusifie, kutoa ni moyo, lakini wewe umekuwa ukijitoa sana kwa ajili ya mkoa wako. Sisi wabunge wenzako tutakupa ushirikiano, tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu, si tu mabati upate vingi zaidi ulete nyumbani. Tunajua Nyansaho Foundation inafanya kazi kubwa sana, si katika mkoa wetu, lakini katika maeneo mbali mbali nchi nzima. Ila tunakuombea ili Mara tunufaike na wewe.
Sekondari 30. Sasa hivi tunajenga mpya 12. Kwa hiyo katika hizi mpya 12, mbili zitapokea mifuko 50 50 kutoka Nyansaho Foundation. Asante sana. Halafu nimechukua shule za msingi 7 ambazo tunaenda kuboresha, na zenyewe wako hapa na madiwani wao watachukua leo mifuko 50 50 kwenye hizo shule za msingi. Alafu zahanati 2 Ambazo zimejengwa tunakamilisha. Tunashukuru sana Nyansao Foundation imetupatia mifuko 200, 100 kwa zahanati mbili ambazo zitachukua mifuko 50 50. Kwa hiyo ya kwetu inaondoka leo. Ya kwetu DC na RC kazi ni nyepesi, hata orodha nilishakupatia. Kwa hiyo huku kwetu Musoma vijijini natumika bila matatizo. Asante sana Nyansao Foundation. Sasa tunasubiri mabati mwezi.
Na sisi pesa yetu ya mfuko wa jimbo ilikuwa imeelekea kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kwa hii nguvu ambayo umetuongezea, tukuhakikishie hatutakuvunja moyo. Na kwa kuongezea, sisi tayari tumeshaanza kuongea na yale makundi ya kijamii Saiga, ambapo tayari wameshaanza kuweka vile viashiria kama mawe, kusomba makokoto. Kwa hivyo tukuhakikishie ndani ya muda mfupi sana, nadhani Serengeti.
Sisi ya kwetu hapa namna kufanya utakuja site. Siku nyingine mikutano fanya Tarime pale kuona kanda maalum, unatembelea miradi hiyo na hiyo kazi ambayo imefanyika. Mimi niseme tu kwamba nakushukuru sana kwa hili umoja ambao umeleta, lakini pia kwa mchango huu. Kila mbunge amezungumza, kwa kweli tuna mahitaji makubwa, uwezo ni mdogo, kwa unapata una kuboost kwenye jimbo. Sasa unamfanya mbunge ataenda jimboni ikiwa na jambo. Kama ni vijana kwenda kuwatembelea, utaenda na jambo la kusema. Kama ni darasa limejengwa pale, wananchi wanahitaji simenti, utapeleka hizo simenti. Kwa nadhani mimi niendelee kuunga mkono na nikutakia ni kila la heri, kuendelea kuwa baraka kwetu. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefurahi sana. Sio leo, tangu tulipoanza michakato hii, namna ambavyo tukusa, utushauri, tunazungumza, tumetamani tuone watu wengi kama wao. Kwa hiyo tupeleke Nyansao wengi, 20, 50, 100, na tuendelee kumwenzi baba wa taifa. Kidumu Chama cha Mapinduzi.